Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ametujalia tumepata tena neema yake ya kipekee, mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni kwa lengo lile lile la kuendelea kutengeneza, lakini pia kuimarisha zaidi mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Rasmi kabisa tumeanza ratiba yetu ya mfungo wa masaa 24. Ndo tumeuanza muda huu, na kuanzia saa 6 ya leo mpaka saa 6 usiku ya kesho itakuwa inatimiza masaa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe ambaye uko tayari kushiriki ratiba hii ya mfungo, na nimeona nizungumze na wewe kuhusiana na kitu ambacho tunakwenda kukiombea ama ni mistari gani ambayo tunakwenda kuisimamia kwa ajili ya maombi ya masaa 24 hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inatuambia hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Naomba nirudie, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kitu ambacho nataka nikisisitize labda hapa ni kuhusiana na swala zima la kuombeana. Kuombeana. Wakati mwingine huenda umefika katika mazingira ama umejikuta katika mahali ambapo hauwezi tena kuendelea mbele. Unatamani kuomba lakini haiwezekani. Sio kwamba hauna maneno ya kutamka, lakini wakati mwingine shida zimekuzidi sana. Unajikuta unajisikia tu kulia. Unahisi ni kama dunia imekutenga, ni kama dunia imekufunika wewe peke yako. Wakati mwingine hauoni msaada. Kuna aina hii ya watu. Kama sio wewe basi hongera sana. Lakini kuna watu wamefika mahali sio kwamba hawawezi kuomba, na walikuwa ni waombaji wazuri sana hata kipindi cha nyuma, lakini mazingira fulani yametokea kwenye maisha yao, wamejikuta wana ukame wa hali ya juu kwenye swala zima la maombi. Wanajikuta wana ukame wa hali ya juu kwenye uwepo wa Mungu. Wanatamani kutafuta uwepo wa Mungu ni changamoto, wanatamani kuingia kwenye maombi ni changamoto, and there is no way ukapata msaada wa kimungu bila kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema ombeni lolote kwa jina langu, hilo nitalitenda. Maanake ni kwamba ili upate kutoka kwa Mungu ni lazima uombe. Sasa imagine shetani amekukausha, hauna tena nguvu ya kuomba. Maanake ni kwamba hauwezi ukapata chochote kutoka kwa Mungu. Hii ni kanuni kabisa. Sio kwa sababu eti Mungu anaona hauwezi kuomba basi inabidi tu akuhurumia kupatie. No, ni lazima uombe. Ni lazima uombe. Sasa imefika mahali wakati mwingine unajikuta hauwezi kabisa hata kupiga magoti yako kuomba, hauwezi kabisa kutafuta uso wa Bwana, hauwezi, kuna ukame wa hali ya juu na unatokana na shida mbalimbali ambazo unakutana nazo. Umejikuta wewe ni mtu wa kulia tu. We ni mtu wa kupokea tu magumu, we ni mtu wa kupokea tu lawama ambazo zimezidi sana kwenye maisha yako. We ni mtu wa kupokea tu maumivu ambayo unatendewa na watu wako wanaokuzunguka. We ni mtu wa kupokea tu mabaya ambayo wakati mwingine wafanyakazi wenzako ama watu ambao mnajihusisha nao kwenye kazi, kwenye biashara, wamejikuta wanakutupia lawama kila itwapo leo, na unajikuta hauna hata msaada. Hakuna mtu ambaye anaweza hata akakushika mkono, akakufuta machozi, akakwambia usijali, hakuna. Ni kama umebaki peke yako na kundi kubwa sana la watu limekutenga, na ni kama wanakusimanga, ni kama wanayacheka maisha yako vile ambavyo yamebadilika. Ni kama unazidi kushuka chini, unasema sasa nafanya nini? Nawezaje nikaomba? Ukijaribu kuomba inashindikana, unajikuta tu unalia. Unatamani hata mistari ya kusimamia unaikosa kabisa, unasema Mungu, mimi hatima yangu ni nini? Kuna hii idadi ya watu na ni kubwa sana, ndio maana nasema kama sio wewe hongera. Lakini kuna watu wengi sana wamefika mahali ambapo ni kweli wanahitaji msaada wa Mungu, lakini kwenye swala la kuomba pamekuwa pazito. Wala sio kwamba midomo mizito, wala sio kwamba hawana kitu cha kuzungumza, lakini wamejikuta wanalia, wanalia, wanalia mpaka wanafika mahali wanauliza Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Kwa nini haya yote yanatokea ofisini kwangu? Mungu uko wapi? Kwa nini kama watu wote wananitenga, wananinyanyapaa? Mungu uko wapi? Kwa hali nilionayo, Mungu uko wapi? Kuhusiana na kazi ambazo nimeendelea kuzitafuta, Mungu uko wapi? Na kuna wengine wamepata kazi lakini changamoto ndani ya kazi, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Changamoto kwenye uchumi wa kifamilia, Mungu uko wapi? Familia hazina mapatano, watu wamekuwa wakiuliza Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfungo ambao tunashiriki kwa siku ya leo ni mfungo ambao tunakwenda kuombeana. Tunakwenda kuombeana hasa kwa wale ambao hawawezi kabisa hata kupaza sauti. Hawawezi kupaza sauti. Nisikilize nikwambie kitu. Mungu alivyoiachilia hii madhabahu na akaruhusu wewe ukutane na hii madhabahu, maana alijua kabisa wazi ya kwamba kuna majira yatafika ambapo utahitaji msaada wa hii madhabahu, na Mungu wa madhabahu hii ndo anayekwenda kukusaidia. Mimi kama kuhani nitasimama kutamka, kama mtumishi wa Mungu nitasimama kutamka, Labda ni mahitaji yako, labda ni changamoto ambazo unakutana nazo, labda ni shida ambazo unazipitia. Nitatamka, lakini mtendaji mkuu ni Kristo anayekwenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua umechoka. Kwenye ratiba hii ya huu mfungo ambapo tutaenda live wakati tunakaribia kufungulia saa 6 usiku Ijumaa kwenda Jumamosi usiku wa saa 6. Najua kabisa kuna mahitaji ambayo utaniandikia kwenye comment. Utaniandikia. Na nitajitahidi kuwa na muda wa kusoma, wa kusoma, wa kusoma, wa kusoma mahitaji mbalimbali, hata kama sio yote, lakini ni mengi sana ambayo nitayasoma na nitakuwa ninayasogeza mbele za Mungu. Nitakuwa nayasogeza mbele za Mungu. Uko umuhimu wa kuombeana, uko umuhimu wa mimi kutamka shida yako mbele za Mungu. Wakati mwingine wewe umeshindwa, wakati mwingine wewe umechoka, lakini nina nafasi hiyo kwa sababu hii ndio kazi ambayo Mungu amenipa. Nina nafasi ya kulitaja jina lako mbele ya kiti cha enzi. Nina nafasi ya kutaja changamoto na shida yako mbele ya kiti cha enzi. Mungu ameniamini, ameniweka kwenye madhabahu yake ili niwe sababu ya kukukaribisha na kukupa nafasi ya wewe kumsogelea Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni kwamba ninasogeza mahitaji yako mbele za Mungu. Haimaanishi kwamba wewe haupaswi kusogea mbele za Mungu, no. Pazia la hekalu lilishapasuka na kila mtu anastahili na anatakiwa asogee mbele za Mungu kwa maombi, na unasikiwa kabisa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nazungumza kwa wale waliochoka na wanahitaji msaada. Nimeshawahi kukufundisha kwa habari ya kina Petro, namna ambavyo walikamatwa na wakafungwa gerezani. Kanisa lilisimama likaomba. Liliomba baada ya kuona mtu wa kwanza ameuawa, wakasema hichi kitu inabidi kiwe serious. Kanisa lilisimama na kuomba mpaka Petro anatoka gerezani. Manake ni kwamba madhabahu hii ya siri za Biblia ina uwezo wa kusimama na hitaji lako mpaka ukapata haki yako, mpaka ukapata mpenyo wa mafanikio, mpaka ukapata majibu kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu Baba. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Ikikupendeza na ukiona inastahili na inafaa, tunapokamilisha ratiba hii ya mfungo wa masaa 24, una nafasi pia ya kuachilia sadaka yako madhabahuni. Kwa wale ambao wanawiwa, wanasukumwa kufanya hivyo, kuambatanisha hitaji wakati linaenda kwenye kiti cha enzi, unaachilia na sadaka ya shukrani, tukiwa na imani kwamba Mungu tuliyezungumza mahitaji yetu na shida zetu mbele zako unakwenda kufanya. Asante kwa sadaka hii. Unaachilia sadaka yako madhabahuni kwa yule tu ambaye atakuwa tayari, kwa yule ambaye atakuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akutunze na nikuhakikishie utakayekuwa mwaminifu kwenye hii ratiba na maombi ambayo tunakwenda kuyatamka na kuyataja mbele ya kiti cha enzi, utukufu upo. I promise you, utukufu upo, kwa sababu atakaye kusaidia sio mimi, lakini ni Mungu. Kama ni Mungu anayekwenda kukusaidia, hatuna mashaka na Mungu, hatuna mashaka naye. Anasema ni jambo gani lililo gumu kwake? Maanake ni kwamba nothing is impossible. Hakuna lililo gumu. Yeye anaweza yote. Haijalishi umefika kwenye mazingira gani magumu, hauwezi kuendelea mbele, unahisi umekwama, umefika mwisho. No, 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 no. Mpe Mungu nafasi tena. Mpe Mungu nafasi ya kushika hatua yako na kuipigisha hatua kwenda mbele. Mpe Mungu nafasi ya kushika mkono wako na kukunyanyua mahali ambapo labda ulikuwa unazama. Mpe Mungu nafasi ya kukutia moyo na kukwambia endelea mwanangu, maana una nafasi ya kuendelea. Huu sio mfungo wa kukosa, na kuhakikishia hivyo, huu sio mfungo wa kukosa, maana kuna watu Mungu amewakusudia kubadilisha historia za maisha yao. Nikutakie mfungo mwema. Shalom.
Ni mapito, mapito ya dunia.